Sura ya 4 mstari wa 14 anasema, wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Sasa ukisoma hayo maneno anaposema ukinyamaza kabisa wakati huu, hilo neno wakati huu kwa Kigiriki ni neno ambalo linaitwa kairos, kairos. Lakini pia katika Kigiriki kuna neno ambalo linaitwa kronos. Kairos kwa Kigiriki maana yake ni wakati wa Mungu, ni wakati ambao umefungwa kwenye majira ya Mungu. Lakini kronos ndo hayo majira, siku, kalenda ambayo mwanadamu ni wakati wa kibinadamu, lakini kairos ni wakati wa Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kronos ndo majira ambayo mtu anaweza kapanga kitu kwamba mimi natamani kufika Disemba niweze kufanya kitu fulani, mimi kufika tarehe 5, mimi kufika tarehe 10, mimi kufika tarehe 20, mimi kufika tarehe 25 natamani niweze kufanya jambo fulani. Inapofika kwenye hiyo level, hicho kitu kinaitwa kronos. Lakini pale Biblia inaposema ukinyamaza kabisa wakati huu, maana yake hiyo ni kairos, wakati wa Mungu yeye mwenyewe. Kwa Biblia ilipokuwa inazungumza kwamba ukinyamaza kabisa wakati huu, maana yake katika kairos, ukinyamaza katika wakati uliopangwa, wakati uliowekwa na Mungu. Ndio maana Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 anaposema kila jambo na wakati wake na kusudi chini ya mbingu, kila jambo na wakati. Ile wakati ni kairos, sio kronos. Maana yake ni wakati ambao yeye Mungu yeye mwenyewe ndiye aliyeuratibu. Ni wakati ambao haufungwi na kawaida za kibinadamu, upo kwenye ratiba ya Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna kronos, kairos na kronos. Kwa hizo ni nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa kairos yake, na usipofanya kitu chochote katika hiyo kairos. Nakumbuka kuna watu wanashindwa kutimiza majukumu ambayo Mungu amewakusudia kwenye hii dunia, ni kwa sababu hawakuifahamu kairos ya Mungu. Ndio maana Biblia inazungumza ya kwamba ukinyamaza kabisa wakati huu, maana yake katika kairos, katika wakati wa Mungu, maana yake kuna watu ambao wanapishana na wakati wa Mungu kwenye maisha yao, na wakati wa Mungu ukipishana nao haurudi tena. Wakati wa Mungu ukipishana nao unaenda. Ndio maana nasema haukujua wakati wa kujiliwa kwako. Maana yake wakati wa kujiliwa kwako ni muda wa Mungu, muda wa kiungu ambao Mungu anafungua kusudi maalum kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo watu wengi huishi katika kronosi, lakini ni wachache hutambua kairosi. Na ndio maana ni muhimu sana ukafahamu ya kwamba kuna kairosi yako ambayo Mungu ameipanga kwa ajili ya dunia hii, na hiyo kairosi unapaswa kuweza kuitimiza na kuifanya. Usiku na mchana unapoishi, lazima ufahamu ya kwamba kuna kairos na kronos. Kronos ndo hiyo kalenda, ndo ratiba ambazo za kibinadamu tunazifahamu kwamba mimi napaswa kufanya hiki, mimi napaswa kufanya hili, siku, miezi, miaka, ni maisha ya kalenda. Hiyo ni kronosi. Lakini tunapokuja kwenye jambo ya kairosi, ni ratiba ya Mungu yeye mwenyewe. Kumbuka ile miaka 40 ya Musa jangwani na wana wa Israeli, ile ilikuwa ni kronosi. Ile miaka 120 ya Nuhu kutengeneza safina, ile ilikuwa ni kronosi. Maana yake Mungu alitoa hayo ni maelekezo ya mwanadamu yeye mwenyewe. Na miaka 400 ya ukimya kati ya Malaki mpaka Mathayo, ile miaka ile yote ilikuwa ni kronosi, ni miaka ya kibinadamu. Lakini kairosi kama nilivyozungumza ni wakati uliowekwa na Mungu kwa tukio fulani la kipekee, wakati wa fursa ya kiungu na wakati wa maingilio ya kimungu. Ni wakati ambao Mungu yeye mwenyewe ameuweka kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo kairosi ni wakati wa kubadilika, ni wakati ambao mtu anainuliwa, ni wakati ambao mtu anapandishwa, ni wakati ambao mtu anaokolewa, ni wakati ambao mtu anakutana na muujiza wake. Kwa Yakobo aliposhikwa na malaika na akabadilishwa jina, ile ilikuwa ni kairosi yake. Hata Samueli alipomiminiwa mafuta, alipomimina mafuta kwa Daudi, ile ilikuwa ni kairos. Ulikuwa ni wakati ambao Mungu appointed time, haikuwa ni kronos, haukuwa ni mpango wa Daudi kupakwa mafuta, ila ilikuwa ni kairos, Ni time, appointed time ya Mungu yeye mwenyewe kumpaka Daudi mafuta. Kwa hiyo ni moja ya vitu muhimu sana ambavyo unapaswa kuvifahamu. Kronosi ni muda wa kibinadamu.